Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa saba mwaka huu wa 2025. Tuko hapa katika kijiji cha Nyashishi, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza, katika eneo la Masjidi Zainab. Huku nyuma muonekano huu ni Masjidi Zainab, na tuko na Ukhti Salima kutoka Maskat Omani, lakini pia tuko na Ukhti Zulaikha kutoka Katoro. Kama mnavyoshuhudia, huu ni msikiti. Hapa ulipofikia ni juhudi za dada yetu Salima. Lau kama isingelikuwa ni yeye, msingeiona mandhari hii. Yeye ndio tulimfikishia kilio chetu kwamba hapa panahitajika kujengwa msikiti, na yeye kilio hiki akakifikisha kwa wahisani walioko Oman. Wahisani pasina ajizi, pasina kusita, wakamwamini, wakaweza kutoa pesa zao, na yeye bila khiana akafanya uadilifu, pesa hizo akazituma, tukaanza ujenzi wa msikiti mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo kabla sijaendelea, natanguliza shukurani zangu za dhati kwa Ukhti Salima pamoja na wenzie, ambapo hatuwezi kuwataja wote majina yao kulingana na ufinyu wa muda, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona, anawajua, atawafanyia sahali katika mambo yao na atawalipa kheri fi dunia wal akhirah. Lakini kama mnavyoona msikiti huu bado una mapungufu. Tayari umekushajengwa, umepigwa bati, umepigwa ripu ndani pamoja na nje, lakini bado tuna mapungufu ya rangi, lakini pia tuna mapungufu ya ujenzi wa choo hapo, lakini ikiwezekana pia hata ujenzi wa nyumba ya mwalimu pamoja na madrasa. Hivi tunavyozungumza watoto wanasomea msikitini na wameanza kusoma tangu mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka hii leo, na walilahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maendeleo yao ni mazuri. Kwa hiyo tunatoa wito huu kupitia Ukhti Salima, yoyote atakayejaliwa uwezo wa kutusaidia katika haya upakaji wa rangi nje na ndani, lakini pia akawa na uwezo wa kutujengea choo, akiwa na uwezo wa kupiga blundering pamoja na gypsum board, milango iko wazi. Dada yetu ni mwadilifu, lakini na sisi pia tunapopokea huwa tunafanya kama tulivyopangilia, tulivyoratibu. Kikubwa zaidi, toa kwa ajili ya nafsi yako, toa kwa ajili ya wazazi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mambana masjidan lillahi, yoyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah, bana Allahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu mtu huyo atamjengea nyumba peponi. Kwa ukitoa kwa ajili ya nafsi yako utakikuta mbele ya Allah, huwa khairun wa a'dhamu ajra, kikiwa ni bora na chenye malipo makubwa zaidi kuliko hicho ulichotoa. Ukitoa kwa ajili ya wazazi wako, wazazi wako huko kaburini watafurahi. Wakifurahi, Allah naye pia anafurahi, na Mwenyezi Mungu akifurahi, wewe unafanikiwa fi dunia wala akhira. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia ni juhudi ya Ukhti Salima pamoja na wenzie, manake yeye ndo alikuwa akikufikieni nyinyi huko na kukupeni video na kukuelezeni, na nyinyi mkamwamini, mkampa fedha naye akazituma, ndio tumefikia mahala hapa. Kwa Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Naye pia Ukhti Salima tutampa japo dakika moja aweze kutoa kalima. Tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ameniwezesha kufika hapa, nimekutana na Sheikh, na Sheikh ndio anasimamia hii masjid, na tumekuja na dada Zulekha, nadhani mnamjua, mke wa Sefu wa Aminaso.
Na alhamdulillah tumekuta masjidi imeendelea vizuri, ila kuna vitu vingi havijakamilika. Kuna milango, kuna choo, kuna madirisha, watoto na carpet bado, rangi, ceiling board, vitu muhimu sana. Alhamdulillah vimekwisha, ila na hivyo vimebaki, tunahitajia msaada wenu kama mlivyotujitolea mwanzoni, na mzidi kujitolea pia, na ni sadaka yetu sote, kwetu, kwa wazazi wetu, kwa wagonjwa wetu, kwa marehemu wetu waliotangulia mbele ya haki, kwa waliokuwa wazima, kwa wanafunzi wetu, kwa biharusi, kwa bwana harusi, yote ni sadaka na Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa fi dunia wa akhira. Shukran.
Jazakallah khair. Basi inshallah mpaka hapa tunakwenda kutizama watoto kidogo aweze kutoa sadaka yao taban.
Na kuna watoto mashallah wameshaanza kusoma Qur'an. Alhamdulillah, mtawaona nyewe wenyewe na mtafurahia. Shukran.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana Mwanza, karibuni sana Nyashishi. Wallahu waliyu tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban tuko hapa Masjidi Zainab, lakini pia tuko na watoto wa madrasatu Zainab. Madrasa hii rasmi ilifunguliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa watoto kuanza kufundishwa hapa, na walikuwa chini ya al-Ustadh Harun. Kwa hiyo tunapohesabu shaharu Ramadhan wa shaharu Shawwal wa shaharu Dhulhijja mpaka leo ni Muharram, yapata miezi minne. Lakini walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa juhudi ya ustadhi wetu Ustadh Haruna, watoto wamekuwa na maendeleo mazuri, wanasoma Qur'ani vizuri, wamekuwa na uwezo wa kuhifadhi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa kuwa leo tumetembelewa na dada yetu Salima kutoka Muscat nchini Omani, pamoja na dada yetu Zulaikha kutoka Katoro, watapata fursa ya kuwasikiliza watoto angalau kwa uchache kile walichokihifadhi katika Qur'ani na katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kuwa msikiti ndio sehemu ya harakati zote za dini, hatukungojea ijengwe madrasa ndipo watoto waanze kusoma. Wameanza kusoma hivyo hivyo ndani ya msikiti, kwa sababu msikiti si mahala pa kuswali tu peke yake, ni mahala pa harakati zote za kidini. Wakati tunafanya utaratibu wa kuangalia tunawezaje kuijenga madrasa na kuangalia watu wa kutusaidia kwa ajili ya hilo, watoto wameanza kusomea ndani ya msikiti. Kwa hiyo tutapata fursa ya kuwashuhudia watoto na baadaye Ukhti Salima atatoa sadaka kwa watoto, na ndio utakuwa mwisho wa programu yetu, na yeye anaweza akatoa kalima kidogo juu ya watoto hawa, kisha atawaaga kwa ajili ya kuendelea na safari zake. Kwa wakati huu ni jukumu hili ni mkabidhi ustadhi wa madrasa. Jukumu hili ni mkabidhi ustadhi wa madrasa, kwa sababu yeye ndiye anajua nani aanze, nani afuatie, na mwisho kabisa atanikabidhi mimi, ndio nitamkabidhi Ukhti Salima kwa ajili ya kutoa kalima, na baada ya hapo sasa itakuwa ndio mwisho wa kikao chetu hiki kifupi. Kwa hiyo Sheikh Haruna, wewe ndio utaendesha. Kila mtoto anaposoma atakuja kuchukua zawadi kwa Ukhti Salima hapa.
Tutaanza na msomaji wa Qur'ani aje tuwasilishie Qur'ani. Salma, Salma njoo usome.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi lhadi ila rashadi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin mursali ila kafatil ibadi wa ala alihi wa sahbihi wa atbaihi ila yaumi tanadi. Amma ba'du. Kwa jina naitwa Salma, nasomea Madrasa Zainab chini ya uongozi na ulezi wa jemedali wetu Sheikh Abu Jadawi, Mungu amuhifadhi, pamoja na ustadhi wetu Ustadhi Harun Ibni Said. Allahumma amin. Baba zangu na mama zangu, nimesimama hapa mbele yenu niwasomeeni Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naqa fawasatna bihi jam'a. Innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur. Inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Yawma idhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum. Faman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila rashadi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-mursalin ila kafatil ibadi wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Kwa majina naitwa Suleiman Siraji, nasoma Madrasa Zainabu chini ya uongozi na ulezi wa jemedali wetu Sheikh Abu Jadai. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ampe umri mrefu wa toa, yeye pamoja na ustazi wetu Ustazi Haruna Ibn Said. Allahumma amin. Baba zangu na mama zangu, nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomee faradhi za udhu. Furudhul wudhui, faradhi za udhu. Kam furudhul wudhui, ni ngapi faradhi za udhu? Furudhul wudhui sittatun, faradhi za udhu ni sita. Al-awwalu, ya kwanza, anniyatun inda ghaslil wajhi, nia wakati wa kuosha uso. Athani, ya pili, ghaslul wajhi, kuosha uso. Athalithu, ya tatu, Ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, kuosha mikono miwili pamoja na kongo mbili. Arabiu, ya nne, mashun baadhi rasi, kufuta baadhi ya kichwa. Alkhamisun, ya tano, ghaslu rijlaini ma'al kabaini, kuosha miguu miwili pamoja na macho mawili ya miguu. Asadisun, ya sita, atartibu, mpangilio. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dhil jalali wa shari'il harami wal halali thumma salatu llahi ma'a salami ala nabiyyi Mustafa tihami Muhammadin hadi min ad-dalali wa afdali sahbi wa ghairi ali. Amma ba'd, kwa majina naitwa Sombit Suleimani, nasoma Madrasa Zainabu chini ya uongozi na ulezi wa jemedali wetu Sheikh Abu Jadawi. Mwenyezi Mungu amlinde na ampe umri mrefu wa toa yeye pamoja na ustazi wetu Ustaz Haruni Ibu Said. Allahumma amin. Baba zangu na mama zangu, nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomeeni hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, muru auladakum bisalati wa hum sab'i sinina, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na miaka 7. Wadharibuhum alaiha wa hum abnau ashri sinina, na wapigeni kwa ajili ya hiyo swala wakiwa na miaka 10. Wafariqu bainahum fil madaji, na watenganisheni katika malazi. Baba zangu na mama zangu, sote tunajua kuwa Mtume hasemi isipokuwa ndani ya jambo hilo kuna mafundisho makubwa yenye faida kwa yale aliyotuamrisha tuyafanye na yenye kuwa na hasara kubwa kwa yale aliyotukemea ikiwa hatukuyaacha. Hivyo baba zangu na mama zangu, ikiwa kama mnataka sisi watoto wenu tukua katika malezi bora, ni lazima mtulee katika malezi haya ya ibada. Pili, wazazi mfahamu kuwa mtoto hujifunza kwa kuangalia na sio tu kusikia, kwa sababu maneno ingia masikioni lakini matendo ingia akilini. Hivyo mzazi, kama huna utaratibu wa kufanya ibada, hata mtoto itakuwa ni vigumu kufanya ibada. Mmoja katika wasemaji alisema, yataatharu auladuka biafalika akthara min aqwalika, watoto wako wanaathirika zaidi kwa matendo yako kuliko kauli zako. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi dhil jalali wa shari'i alami wal halali thumma salati alhamdulillahi hadi ila rashadi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-mursali ila kafatil ibadi wa ala alihi wa sahbihi wa atbaihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Kwa majina naitwa Maisara Ali, nasoma Madrasatul Zainab chini ya uongozi na ulezi wa jemedari wetu Sheikh Abu Jadawi. Mungu amuhifadhi na ampe umri mrefu wa toa pamoja na ustazi wetu Haruna Ibn Saidi. Allahumma amin. Baba zangu na mama zangu, nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeni Zaujatun Nabii sallallahu alaihi wasallama, wake wa Mtume mtukufu wa daraja, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, allati ambao kwamba tuufia hunna, ametawafisha yuko nao, tisun ni tisa, Aishatun mama yetu Aisha, wa Hafsatun na mama yetu Hafsa, wa Hafsatun na mama yetu Hafsa, wa Saudatun na mama yetu Sauda, wa Maimunatun na mama yetu Maimuna, wa Lamlatun na mama yetu Lamlam, wa Hindun na mama yetu Hindu, wa Swafiyatun na mama yetu Safia, wa Juwairiyatun na mama yetu Juwairia. Wahunna na hao wote ummahatul mu'minina ni wamama wa waumini, radhiallahu taala, radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, anhunna ajmain, ziwe nao wote. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahil hadi ila rashadi Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-mursalin ila kafatil ibadi wa ala alihi wa sahbihi wa atbahihi ila yaumi tamanadi. Amma badu. Kwa majina naitwa Sharif Kashinje, nasomea katika madrasa Zainabu chini ya uongozi na ulezi wa jemedari wetu Sheikh Abu Jadawi. Mungu amhifadhi na ampe umri mrefu wa twaha, pamoja na ustazi wetu Haruna Ebestari. Allahumma amin. Baba zangu na mama zangu, nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomeeni hadithi. Kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, afdalul ibadatil, bora zaidi ya ibada, huwa duau, ni dua. Rawahul Imamul Hakimu, hadithi hii imepokelewa na Imamu Hakimu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Alhamdulillahi lhadi ila rashadi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin almursali ila kafatil ibadi wa ala alihi wa sahbihi wa asbaihi ila yaumi tanadi. Amma ba'du. Baba zangu na mama zangu, nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomee adibu auladakum, wadabisheni watoto zenu, ala salasi kiswali, juu ya mambo matatu: hubi nabiyikum, kumpenda mtume wenu, wa hubi ahli baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake mtume, wa ila atil Qur'an, na kuisoma Qur'an. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi lhadi ila rashadi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin mursalin ila kafatil ibadi wa ala alihi wa sahbihi wa asbaihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Kwa jina naitwa Abdulrazaki Adamu, nasoma katika madrasa Zainabu chini ya uongozi na ulezi wa jemedari wetu Sheikh Abu Jadawi. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ampe umri mrefu wa pamoja na ustazi wetu Haruna Ibn Saidi. Allahumma amin. Baba zangu na mama zangu, nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomeeni umuhimu wa swala. Aswalatu, swala. Aswalatu wajibatun, swala ni yenye kupasa mno, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Waman tarakaha, na yeyote huyo atakayeiacha, fahuwa kafirun, fahuwa kafirun, basi yeye ni kafiri. Kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, baina rajuli wa baina shirki, kati ya mtu na shirki, wal kufri, na ukafiri, tarku swala, ni kuacha swala. Rawahu Imamu Muslimun, hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslimun. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil hadi ila rashadi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-mursalin ila kafatil ibadi wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Baba zetu na mama zetu, Simama hapa mbele yenu ili tuwakumbushe watoto wenzetu tabia na malezi. Al-akhlaqu wat-tarbiyatu, tabia na malezi. Atiflu muadabu, mtoto mwenye adabu. Waladhi, ni yule ambaye yatasifu, anasifika bisifatil hasanati, kwa sifa nzuri. Yusallimu ala nasi, anawasalimia watu. Wayakulu, na anasema assalamu alaikum. Yutii walidaihi, anawatii wazazi wake. Wayahtarimu mwalimahu, na anamheshimu mwalimu wake. Wayatakalamu, na anazungumza bilukatil jamilati, kwa lugha nzuri. La yadhibu, asemi uongo, wala yasubu, na wala tukani. Wadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila rashadi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-mursali ila kafatil ibadi wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi ila yaumi tanadi. Amma ba'du. Baba zetu na mama zetu, tumesimama hapa mbele yenu ili tuwasomeni masiku ya wiki. Ayyamul usbu'i sab'atun, masiku ya wiki ni saba. Hiya, nayo, asabtu, Jumamosi, al-ahadu, Jumapili, al-ithnaini.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Labda kwa mukhtasar, Sheikh Ridwan, lakini kadhalika akina mama, kwa utambulisho, hawa ni wageni wetu. Huko mwanzo anaitwa dada Zuleikha, yeye ni mwenyeji wa Katoro, mkoa wa Geita. Kwa hiyo ni mgeni wetu siku ya leo. Lakini tunaye mgeni wetu mwingine anayefuatia hapa, yeye jina lake ni Salima, anatokea Muscat nchini Oman, na kwa utambulisho zaidi, yeye ndiye anayetusaidia ujenzi wa msikiti huu. Maana mara nyingi wengi wanaonijua ni mimi, lakini mimi ni barozi wake katika msikiti huu, na yeye pia ana wenzie kule Muscat Oman, ambao huwa wanampa pesa kisha yeye anazituma huku. Lakini si tunasema yeye kafanya juhudi kubwa, kwa sababu tusingewajua hao bila yeye. Yeye ndio imekuwa ni kijulisho kwetu sisi kuwajua hao, na wao ndio wanaomwamini, wanampa pesa zinatumwa huku kwa ajili ya ujenzi huu. Sasa amekuja Tanzania akaona si jambo la busara kurudi Omani asifike kwenye kituo ambacho anakifanyia harakati na kuendeleza ujenzi wake. Kwa hiyo tulikuja naye jana hapa usiku, hakuwa amekuta wanafunzi kwa sababu muda ulikuwa umeenda, na wala hakumkuta yeyote katika waumini wanaofanya harakati katika msikiti huu. Imekuwa ni ghafla ghafla, tunafahamu kwamba waumini ni wengi, lakini amekuja ghafla na anaondoka ghafla. Kwa hiyo ni vyema mumjue, na sisi tunamkaribisha tena kwa mara nyingine, akipata fursa aje kwa wasaa, kaja kuona kwamba pesa inayotumwa inafanya kazi.
Na mimi kila hatua nilikuwa nikimpigia picha na kumtumia. Sasa kabla hatujafunga kikao hiki kifupi, nitampa fursa japo kwa mukhtasari azungumze maneno mawili matatu, halafu inshallah tutafunga kikao chetu, watoto watapata zawadi zao, si tutaondoka, tutakuja siku nyingine inshallah. Ukhti Salima falyatafadhal mashkura.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, tabaraka rahman. Leo tuko masjidi hapa Mwanza, mnapaona nyote na wanafunzi ndio hao wako hapa na sie, mmeona wanavyosoma, wameendelea mashallah na mwalimu wao, na tunazidi kuwaomba msaada wenu tukamilishe hii masjid, sababu vitu vingi havijakamilika. Ila ya carpet ilipatikana, lakini ndio hatuwezi kuweka carpet kabla ya masjid haijakamilika. Kuna madirisha, kuna milango, kuna rangi, kuna kaharaba, electricity, kuna ceiling board. Yani vitu sio vingi sana, lakini vinahitajia pesa pia. Inshallah kwa sadaka yenu na kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye ana chochote anaweza kutusaidia, ikiwa riali moja, ikiwa mbili, ikiwa tano, tunaomba ili tuweze kukamilisha hii masjid. Na hapa kuna nafasi ya wanaume na kuna nafasi ya wanawake pia, na watoto wa kike wapo wanasoma na watoto wa kiume wanasoma. Inshallah khair, na naombea nyie wote kwa aliyejitolea, Allah amlipe fi dunia wa akhira. Mie sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu ndo atawalipa.
Allahumma amin.
Shukran, jazakallahu khairan.
Shukran sana Ukhti Salima, tunakushukuruni wahisani wetu wote ambao mmejitolea kwa ajili ya kuendeleza msikiti huu, na nyinyi wenyewe mmeshuhudia maneno ya Allah yakisomwa na vijana hawa wadogo, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikitamkwa na watoto wadogo kabisa. Lau kusingekuwa na eneo hili, haya yasingefundishwa wala yasingejulikana. Kwa hiyo mimi naamini mna fungu lenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakulipeni fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo inshallah tutapiga fatiha hapa na tutaomba dua, kisha utakuwa ndio mwisho wa majlisi yetu hii. Na kina mama mliohudhuria tunakushukuruni, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Biniyatil maqbuli wa du'ail mustajaba ila hadrat habibina Muhammadin al-Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Allahumma iftah lana futuhal arifin, futuhal anbiya'i washuhada'i wassalihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana min al-khairi ma nurid wa najjina min kulli sharri ma nakhaf bifadlika ya latifu ya muyassira kulla asir yassir lana kulla asir inna taysiraka kulla asir indaka yasir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.